Hello, Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Natumaini kuwa ni mzima wa afya. Hata mimi pia namshukuru Mungu, afya yangu ni bora kuliko ile ya jana. Na penda kukumbusha jambo la msingi, wakati mwingine adui shetani anakuja kukuharibia eneo lilopo, hakupigi wewe, anaanza na watu ambao wanakusaidia siku zote kusimama katika eneo hilo. Ukifuatilia hata kwenye historia za nchi yetu, adui alianza na mihimili mikubwa kwa ajili ya kuvuruga nchi yetu, lakini Mungu ni mwema, anaendelea kututia moyo na nguvu kwa ajili ya kuimarisha nchi yetu, na ametuwekea viongozi walio bora na ataendelea kutuletea pia viongozi walio bora ili kutuonyesha ni wapi tunakoenda kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini mimi nataka nikutie moyo wewe ambaye uko kwenye nafasi sana wakati kama huu, ya kwamba usisahau kuwaombea wote walioko nyuma yako. Hata mimi ambaye nazungumza na wewe kwa wakati huu, wako watu wengi nyuma yangu wamesimama kwa ajili ya kuniombea na kunitia moyo na kunisaidia kwa namna moja ama nyingine, ukiwemo na wewe ambaye unanifuatilia kwa njia ya mtandao. Nami ninakuombea, ninawaombea baraka nyingi sana ziambatane pamoja na ninyi, ili muweze kufikia matokeo chanya kwa ajili ya maisha yenu, ili msije mkafika mahali adui akawaangusha na akawacheka, na wakati sisi Mungu ametuweka kama watumishi kwa ajili ya kuwaombea ninyi kwa nafasi mlizonazo. Kwa hiyo nakutia moyo mpendwa, nakutia nguvu sana wakati kama huu, usiwasahau watu watakao kuombea, kukushika mkono, kukuvusha kwenye jambo ambalo unajua hili jambo nisingeweza kwa akili zangu. Mungu nilipomuomba akaniinulia watu akanisapoti. Hao watu ambao Mungu aliwainua kwa ajili yao, usiache kuwaombea, maana wana kitu kikubwa zaidi ambacho pasipo wao yawezekana usingeitwa injinia hapo, yawezekana usingeitwa mchungaji hapo, yawezekana usingeitwa mwalimu hapo, yawezekana usingeitwa nesi, yawezekana usingeitwa daktari. Kwa nini unaitwa daktari? Kwa nini unaitwa mchungaji? Kwa nini unaitwa nesi? Ni kwa sababu kuna mtu alipambana kwa nafasi yake kwa ajili ya kuhakikisha umefikia eneo hilo. Na wakati mwingine unasema, ah, ni yule bwana tu alinisaidia kwenye interview. Hapana, ni Mungu alimweka huyo mtu ili akusaidie uweze kufikia kwenye hiyo eneo lilopo. Kwa usimdharau, endelea kumwombea, maana Mungu ana kitu zaidi ndani yake, na kadri utakapozidi kumwombea ndivyo baraka zako zitazidi kuongezeka. Kasome Ayubu 42. Baada ya Ayubu kupitia mateso na changamoto nyingi, marafiki wa Ayubu wale akina Elifazi Mtemani walipoenda kwa Mungu wakihitaji baraka, Mungu aliwaambia hivi, nendeni kwanza kwa Ayubu akawaombee. Na Ayubu alipothubutu tu kwanza kuwaombea, baraka nyingi ziliambatana pamoja na wale, na baraka nyingi zilirudi kwa Ayubu. Ukienda paka ule mstari wa mwisho pale, unaona Ayubu alibarikiwa kuliko vitu vyote alivyokuwa navyo mwanzo. Kumbe unapomwombea yule aliyekusaidia kufika hapo ulipo, kuna baraka nyingi zitaambatana na wewe. Mungu akubariki sana, endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu hii ya Kaduta TV. Nasi tunaamini ya kwamba Mungu ataendelea kuwafundisha na baraka zaidi kwa ajili yako na maisha yako kwa ujumla. Kuwa na wakati mwema wa kuendelea kutufuatilia zaidi. Sifa na utukufu zibaki madhabahuni pa Mungu kwa kadri ile ambavyo utaendelea kutufuatilia katika jina la Yesu. Amen.